السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ametukuka Mwenyezi Mungu asiyekuwa na mfano katika ufalme wake. Ninazitaka ziada na rehma na amani zizagae maeneo matukufu alipolazwa kiumbe kitukufu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Maneno mazuri kaka yangu ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenendo mzuri dada yangu ni mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mambo mabaya kabisa katika dunia hii ni mambo ya uzushi yasiyokuwa na asili katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, yasiyokuwa na asili katika maneno ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yasiyokuwa na asili katika mwenendo na desturi ya maswahaba. Mambo hayo huchukuliwa kuwa ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja mwa njia zitazompeleka mja katika moto wa Jahannam. Waheshimiwa watukufu Islam, ninakuhusieni na huku nikihusia nafsi yangu maisha mazuri ndugu yangu, faza unayotaka, lakini bila uchamungu hakuna maisha duniani. Uchamungu ndiye utakayekufaa katika maisha mazito ya hapo kaburini. Uchamungu ndiye utakaye kusaidia katika harakati zako za kimaisha hapa duniani. Ni uchamungu wako ndugu yangu ndio utakao kuokoa na moto wa Jahannam, na ndiyo wasia wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Amekufa anatuhusia uchamungu watukufu Islam. Faya ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, i'lamu anna salata faridatun min alfaraid allati iftaradaha Allahu azza wa jalla ala ibadihi. Ndugu yangu Muislam, elewa sala ni faradhi miongoni mafaradhi alizofaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake watukufu Islam. Wa hiya ruknu thani min arkani lislami lkhamsa wa amudu din. Sala ndugu yangu Muislam Ndiyo ruknu ya pili miongoni mwa ruknu za Uislamu tano. Sala ndiyo nguzo ya dini, watukufu Islam. Wa ahabbul a'mali ila Allahi azza wa jalla. Ndugu yangu, elewa sala ni katika matendo ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi yaliyokuwa makubwa. Adauha ma'al jamaa min aukadil ibadati, kutekeleza sala kwa jamaa ni katika ibada ambazo ameziwekea mkazo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajallu taati, kutekeleza sala kwa jamaa ni katika taa zilizokuwa bora zaidi. Wa hiya alfariqu baina almuslimi wa ghairihi. Ndugu yangu Muislamu, sala ndiyo inatofautisha wewe ambaye ni Muislamu uliyeibeba bendera ya la ilaha illa Allah na yule ambaye siyo Muislamu. Ni maneno ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema laisa baina al-abdi wal kufri illa tarku sala, hakuna tofauti ya mja na ukafiri isipokuwa ni pale ambapo mwanadamu ataacha sala. Watukufu Islam. Waqala aidan sallallahu alayhi wasallam, na akasema pia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala, tofauti ya sisi Waislamu na hao makafiri ni sala. Watukufu Islam. Faman tarakaha faqad kafar, yule anayeacha sala tayari alikwisha mkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, inna salata hiya awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yawma alqiyamati. Elewa ewe unayesali, tenda matendo yote, lakini jambo la kwanza ambalo mwanadamu atahesabiwa hiyo siku nzito ya Kiyama ni sala. Watukufu Islam, sala watukufu Islam. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati as-sala, jambo la kwanza ambalo mwanadamu atahesabiwa katika matendo yake yote aliyotenda duniani ni sala. Watukufu Islam. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha. Waislam, ikiwa sala zitakuwa nzuri, elewa ndugu yangu, umeokoka na umefaulu ndugu yangu. Wa in fasadat faqad khaba wa khasir, na ikiwa sala utazisali kiuvivu, unasali leo la asiri hausali, la asiri ukisali magharibi huonekane msikitini. Wiki hii ni wewe ndugu yangu maskini ulitekeleza sala, wiki ijayo msikitini watu wanakukosa. Umeangamia ndugu yangu, na uko katika hasara iliyokuwa kubwa ndugu yangu Muislamu. Jaat al-adillatu ash-shar'iyyatu as-sahihatu as-sariha, elewa ndugu yangu Muislamu, zimekuja dalili nyingi za kisheria kutoka kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, dalili zilizokuwa wazi Zinaonesha umuhimu wa sala. Uko nyumbani kwako, simamisha sala ndugu yangu Muislamu. Uko safarini, simamisha sala ndugu yangu Muislamu. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam katika maneno mazuri, anasema Allah tabaraka wa taala, wa aqimu ssalata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Allah tabaraka wa taala anasema wa aqimu sala, simamisheni sala watukufu Islam, wa atu zaka, toweni zaka nyinyi ambao mlipewa uwezo na Allah tabaraka wa taala, warka'u ma'a raki'in, ndugu yangu rukuni pamoja na wenye kurukuu. Huyo ndiyo wasia wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kanat wasiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam inda firaqi dunya fahuwa fi ramaqi al-akhir. Qala sallallahu alayhi wasallam, ulikuwa wasia wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yuko katika pumzi ya mwisho, anaiaga dunia mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anafarikiana na dunia. Sikia alipokuwa akipata unafuhu, alikuwa akisema sallallahu alayhi wasallam, hal salla nnasu, wamekwisha sali watu? Murru Aba Bakri falyusalli binnasi, mpitisheni Abu Bakri aweze kuwasalisha watu. Salatun ya mu'minun, sala ndugu yangu waaminifu, unwanul falah wa tariqun najah, sala ndiyo kufaulu kwako na ndiyo kuokoka kwako ndugu yangu Muislamu. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamekwisha faulu waaminifu. Ni watu gani hao? Wale ambao wamesimamisha sala na wanapokuwa katika sala usali kwa unyenyekevu. Waheshimiwa watukufu Islam, qala sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, man raha ila almasjidi, man raha ila almasjidi aljamaa fakhutwatun tamhu sayyi'a wa khutwatun tuktabu lahu hasana dhahiban wa raji'a. Sikia anavyosema mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yule anayekwenda msikitini kuweza kumwabudu Allah tabaraka wa taala, anapopiga tambo maskini madhambi yake usamehewa, na akipiga tambo nyingine Allah tabaraka wa taala anamuandikia ujira uliokuwa mkubwa. Hayo ni mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kwa wewe mwenye kusimamisha sala kama alivyotuhusia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ajrul khariji ila salati almaktuba kaajri alhaji almuhrim. Elewa ndugu yangu Muislamu, ujira anaoupata binadamu pale anapokuja msikitini kusali sala ya jamaa ni kama ujira wa haji aliyehirimia hija yake Katika mji mtukufu wa Makka. Waheshimiwa watukufu Islam, na ujira wa mtu aliyeirimia hija yake iliyokuwa sahihi hana ujira isipokuwa ni pepo yake Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, man kharaja min baitihi mutatahiran ila salati almaktuba faajruhu kaajri alhaji almuhrim, yule anayetoka nyumbani kwake anakuja msikitini kutekeleza sala ya jamaa, ujira wake ni sawa na ujira wa haji aliyeirimia hija yake. Rawahu Ibn Majah. Allahu akbar! Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa tukufu Islam. Ni ujira ulioje ndugu yangu, ni mapenzi yaliyoje kaka yangu, ya wewe unayekuja kusali sala ya adhuhuri, ya wewe unayekuja kusali sala ya lasiri, ni wewe unayekuja kusali sala ya magharibi, unatekeleza sala tano kwa jamaa. Ujira wako na malipo yako ni ya mtu haji aliyeirimia hija yake. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ambayo aya imemsifu. Anasema Allah tabaraka wa taala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Alikuwa asemi Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kwa matamanivu ya nafsi yake, anachosema ni maneno kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Rawahu Ibn Majah. Waheshimiwa watukufu Islam, an Sahali ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Sahal ibn Sa'ad radhiyallahu anhu anasema ya kwamba anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bashiril mashaina fi dhulami ila almasjidi binuri tammi yawm alqiyama, wabashirie wale ambao wanatembea gizani kuja msikitini kutekeleza sala, watakuwa na nuru hiyo siku nzito ya Kiyama, nuru iliyokamilika. Ni wanani hao watukufu Islam? Ni wale ambao wamesikia adhana, muadhini anasema as-salatu khairun minan naum, Muislamu akatoa shuka akaiweka pembeni, hakujali usingizi, hakujali labda mke wake, hakujali baridi, akatawaza maji ya baridi, akaja gizani kuja kutekeleza sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wabashirie watu hao ya kwamba hiyo siku nzito nyuso zao zitameremeta, watakuwa na nuru iliyokamilika kutoka kwa Mola wao Rabbul Izzati wal Jalal. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, watu hao watukufu Islam wale ambao walitekeleza sala kwa jamaa watakuwa na nuru zimewatapakaa mikononi mwao, pembezoni mwao, siku ambayo patakuwa giza likubwa. Ni siku ambayo kila mwanadamu atatamani apate nuru kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni wewe uliyesali sala tano zisiyokuwa na unafiki, zisiyokuwa na uchonganishi, zisiyokuwa na kufata wake za watu, zisiyokuwa na kupiga vigavu, zisiyokuwa na kunywa pombe. Utakuwa na nuru hiyo siku nzito ya Kiyama. Anasema Allah tabaraka wa taala, yauma tara almu'minina walmu'minat nuruhum, yauma tara almu'minina walmu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakum alyawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha dhalika alfawzu alazim. Siku ambayo utawaona waaminifu wa kiume, waaminifu wa kike, yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim, watakuwa wamepeperukiwa, wamepukuchukiwa, zimewateremkia nuru, zimewazagaa pembezoni mwao, kusoto na kulia, mikononi mwao. Bushrakumul yawm jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Ongera kwako ndugu yangu Muislamu, wewe unayesali, unasali kwa jamaa, malipo yako ni pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo kunapita mito iliyokuwa mizuri, mito iliyokuwa misafi. Khalidina fiha dhalika alfawzu alazim, wataingia ndani ya pepo hizo, na hiyo ndiyo kufaulu kuliokuwa kukubwa. Waqala aidan tabaraka wa taala, na anasema pia Allah subhanahu wa taala, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum. Hiyo siku nzito ya Kiyama ni siku ambayo wanafiki waliyekuwa wanalala wakati sala inasaliwa, waliyekuwa katika biashara wakati adhana inaadhiniwa, waliyekuwa katika magenge msikitini wanasali, watalalamika hiyo siku nzito, wakiwalalamikia waaminifu, undhuruna naqtabis min nurikum, tutizameni na sisi tuipate nuru yenu, tutizameni tuko katika khasara. Qila irji'u wara'akum faltamisu nura, wataambiliwa rejeni, nuru mmeiacha nyuma. Kuangaika na kilio kikubwa, misukosuko ya wao kutokusimamisha sala, watarejea nyuma kutafuta nuru. Fadhuriba bainahum bisurin lahu bab, Allah ataweka pazia kati ya waaminifu na wale wanafiki ambao walikuwa wasali pasavyo. Batinuhu fihi rahma, pazia hiyo ukitazama undani wake utazani kuna rehma. Wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, lakini uinje hakuna ambacho wanacho isipokuwa adhabu juu ya adhabu. Ndugu yangu Muislam, barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ninaanza kwa mara ya tena kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Ninazitaka ziada na rehma na amani zizagae maeneo matukufu alipolazwa mwalimu wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa watukufu Islam, sala ndiyo ufunguo wa kila kitu katika maisha. Sala ndiyo baraka za nyumba, sala ndiyo baraka za ndoa, sala ndiyo baraka ya biashara, sala ndiyo baraka ya umri wako, sala ndiyo baraka ya kaburini mwako. Sala yako ikiwa nzuri, umeokoka na umefaulu mbele ya mahakama mazito. Anasema Allah tabaraka wa taala, ma salakakum fi saqar. Hiyo siku nzito ya Kiyama ni siku ambayo kila mwanadamu atalilia nafsi yake mbele ya mahakama mazito. Waliokuwa hawasali watatupwa ndani ya moto wa Jahannam, watauliziwa na Allah tabaraka wa taala, ma salakakum fi saqar, ni kitu gani ambacho kimesababisha mwingie motoni? Qalu lam naku minal musallin. Watamjibu Allah tabaraka wa taala, duniani tulikuwa tusali Mola wetu, wala naku nut'imu almiskin, wala tulikuwa hatulishizi maskini ambao hawana uwezo. Waheshimiwa watukufu Islam, ni Nabiyullahi Ibrahim, kipenzi cha Allah tabaraka wa taala, baada ya kuhangaika na kuacha familia yake katika mji wa Makka ambao ardhi ni kavu, hakuna mimea, hakuna chakula, hakuna matunda. Sikia anavyosema Allah tabaraka wa taala akimnukuu Nabii Ibrahim, alimwambia Allah tabaraka wa taala, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in indaka baitika almuharram rabbana liyuqimu ssalah. E Mola wangu, nimeiacha familia yangu. E Mola wangu, nimewaacha watoto wangu katika ardhi isiyokuwa na mimea, ardhi isiyokuwa na matunda, ardhi isiyokuwa na chakula, ardhi isiyokuwa na maji. Rabbana liyuqimu sala, lakini na uzito wote huyo ninakuomba Allah wajalie wawe wenye kusimamisha sala. Hii ndiyo dua ya Nabiyullahi Ibrahim. Alijiwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam na kipofu mzee asiona. Kipofu yule watukufu Islam alipofika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume Muhammad, ya Rasulallah, laysa li qaidun yaquduni ila almasjid. Fasala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yurakhisa lahu an yusalli fi baitihi. Kipofu ule alimuomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sina mtu mimi wa kunishika mkono, wa kunipeleka msikitini kuweza kusali sala pamoja na wengine. Kamuomba Mtume ampe idhni aweze kusalia nyumbani. Farakhasa lahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia nenda ukasali nyumbani kwako. Alipokuwa anarejea nyuma, Mtume kamwita kwa mara ya tena, akamuuliza watukufu Islam, hal tasma'u nidaa lisalati, je, unasikiaga wito wa adhana? Mzee yule kongwe kipofu akamwambia ndiyo ya Rasulallah. Mtume akamwambia nenda utekeleze sala msikitini. Ndugu yangu, tazameni mzee huyu kipofu asiyekuwa na macho, mzee kongwe, Hana mtu wa kumwelekeza msikitini, njiani misukosuko, mbwa mwitu, mbwa mwitu, inge zimejaa barabarani, lakini Mtume anamwambia nenda ukatekeleze sala msikitini. Wewe kijana mwenzangu unayenisikiliza, uliopewa macho mawili, maskini nguvu bado unazo, ni wewe ukivaa mkaba unapendeza, utakuwa na hoja gani mbele ya Allah tabaraka wa taala wakati wanasali? Maskini uko katika biashara, wakati wanasali unashindwa kuinua shuka yako uje utekeleze sala. Wakati wanasali binadamu wamekaa katika magenge kana kwamba hahusiki. Utamwambia nini Allah siku hiyo nzito ambayo kila mwanadamu atahitaji nusra ya Allah tabaraka wa taala? Ala wasallu wasallim ibadallah ala nabiyi almustafa warasuli almujtaba faqad amarakum Allahu taala bidhalik faqala azza min qailin hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة، ونحن معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. Tusamehe madhambi yetu Mola wetu, tujalie tuwe katika wenye kusimamisha sala, tupe mwisho uliokuwa mwema, warehemu Waislamu waliotutangulia makaburini. Wa sallallahu wasallam wa barak ala sayyidina Muhammad